Ndugu mwandishi, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga mnamo tarehe 29 mwezi wa kwanza, yani mwezi huu 2025, ilikuwa majira ya saa 5 za asubuhi, tulipokea taarifa kutoka kijiji cha Chambo, kata ya Chambo, tarafa ya Dakama, wilaya ya Ushetu, mkoa wa Shinyanga, kwamba mtu aliyejulikana kwa jina la Zaharani Patrobei mwenye umri wa miaka 44 ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari Chambo, huyu ni Mkristo, kabila yake ni Mnyakyusa, kwamba alijaribu kujiua kwa kunywa kitu ambacho kinasadikika kwamba ni sumu, ambacho bado tunasubiri uchunguzi wa daktari, na kwamba kwa bahati mbaya sana leo asubuhi mwalimu huyo amefariki dunia alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Kahama. Hizo ndo taarifa ambazo tuko nazo. Sio mengi yanatokea, machache, lakini bado jeshi la polisi tunayakemea kwa sababu kujaribu kujiua ni kujichukulia sheria mkononi. Lakini unapojiua, mkuu wa shule ambaye tunaamini kabisa utakuwa una familia, kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Tuzidi kuwataka na kuwaomba Wanashinyanga kwamba basi tumrudie Mungu, lakini kufikia mahali unaamua kutoa uhai kwa kweli ni jambo linalosikitisha sana, kwa sababu mwalimu leo kapoteza maisha. Kama asingepoteza maisha, sheria ingemshitaki kwa kujaribu kujiua, ambalo ni kosa kisheria. Watu wasomi, maana yake tunatakiwa kuendelea kutoa elimu kwa wale ambao sio wasomi, lakini pia wana elimu na wanauelewa, kwa sababu huyu mwalimu mpaka awe mwalimu mkuu kasoma, lakini ameamua kutoa uhai wake. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani kila mtu ana kitu chake ndani.